Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ni mwendelezo wa darsa yetu ya usulul fiqhi, na leo tutasoma taqsimul kalami ila haqiqatin wa majaz, mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majaz. I'lamu awalan, tambua kwanza, anna linnasi fi taqsimi lkalami ila haqiqatin wa majaz thalathatu arai, kwamba watu katika kuyagawa maneno kwenda katika hakika na majazi wanazo rai tatu. Unatakiwa kulitambua hilo. Ukimwona mtu amechukua rai nyingine tofauti na rai yako usimshangae. I'lamu awalan, cha kwanza unachotakiwa kukitambua, anna linnasi, ya kwamba wana watu, fi taksimi lkalami, katika kuyagawa maneno, ila haqiqatin wa majaz, kwenda katika hakika na majazi, thalathatu arai, wanazo rai tatu. Rai ya kwanza, manu hadha taqsimu aslan, ni kuuzuia mgawanyo huu kabisa kabisa. Wa annahu, na wakasema kwamba la majaz la fil qur'ani wala fil lughati al-arabia, na wakasema kuwa hakuna majazi si katika Qur'ani wala si katika lugha ya Kiarabu. Wa minadhahibina ila dhalika, na miongoni mwa wale waliokwenda na msimamo huo Abu Ishaq al-Asfarayin, ni huyu mwana wa chuoni Abu Ishaq al-Asfarayin. Waqad nasara hadha alqawl Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kwa hakika ameitetea kauli hii mwana wa chuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi kitabi al-Iman, katika kitabu al-Iman. Faqala, akasema, inna taqsima al-kalami ila haqiqatin wa majaz, hakika mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi, istilahun hadithun, ni istilahi iliyozuka, baada inqidai alquruni thalatha, baada ya kumalizika karne tatu. Lam yatakallam bihi ahadu min as-sahaba, hakuzungumza kuhusiana na jambo hilo la hakika na majazi yoyote miongoni mwa masahaba, wala tabi'ina lahum biihsan, wala wale waliowafuata masahaba kwa wema, wala ahadu min al-a'immati al-mashhurina fil ilmi, wala yoyote miongoni mwa maimamu walio mashuhuri katika ilmu hawajazungumza habari ya hakika na majazi. Kamaliki, kama vile Imamu Malik, wa Thauri na Imamu Thauri, wal Auza'i na Imamu Auza'i, wa Abi Hanifa na Imamu Abu Hanifa, wa Shafi'i na Imamu Shafi'i. Bal wala takallama bihi a'immatu lughati wan nahwi, bali hawajazungumza jambo hilo maimamu wa lugha na nahwu. Yani jambo hilo halijapata kuzungumzwa hata na wanawachuoni wa lugha na nahwu. Mithlu al-Khalili wa Saibawihi, mfano mwanawachuoni huyu al-Khalil na Saibawihi, hawa ni vigogo wa lugha hawa. Wa Abi Amr ibn al-Ala, na huyu Abu Amr ibn al-Ala, wa nahwahum, na mfano wao. Ila an qala, akaendelea sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kutiririsha maneno mpaka akafikia kusema, wa hadha Shafi'i, na huyu Imamu Shafi'i, huwa awwalu man jarrada al-kalama fi usul al-fiqh, naye ndiye aliyekuwa wa kwanza kusafisha maneno katika fani ya usul al-fiqh. Lam yaqsim hadha at-taqsim, hakuleta mgawanyo huu Hakugawa huu mgawanyo, pamoja na kwamba yeye awwalu man jarrada alkalama fi usul fiqh, ndiye aliyekuwa wa kwanza kusafisha maneno katika fani ya usul fiqh, lakini pamoja na hivyo lam yaksimu hadha taqsim, hakugawanya mgawanyo huu, wala takallama bilafdhi alhaqiqati walmajaz, wala hajazungumza tamko linalohusu hakika na majazi. Hiyo ndio rai ya kwanza. Wao wanazuia mgawanyo huu kabisa kabisa, na wanasema hakuna majazi, si katika Qur'ani wala katika lugha ya Kiarabu. Lakini tuiangalie rai ya pili. Rai ya pili wanasema manu wujudi almajazi fil Qur'ani duna lugha, ni kuzuia uwepo wa majazi katika Qur'ani kinyume na lugha. Yaani wanasema kwenye lugha majazi iko, lakini kwenye Qur'ani majazi hakuna. Sasa ndio kuna wengine wanahoji hii Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kama unakubali majazi iko kwenye lugha, kwa nini unakataa kwenye Qur'ani kuwa hakuna majazi? Lakini na wao pia wana hoja yao ya kuwajibu hawa. Iko siku tutachukua kitabu kimoja kinaitwa Imtaul Uquli. Jumhurul ulama wametiririsha hoja zao, lakini pia Mu'tazila wanao pia wametoa hoja zao. Hawa wanaonyesha kwamba hakuna majazi kwenye Qur'ani wala kwenye lugha, lakini wengine wanaonyesha hapana, majazi kwenye lugha iko. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo rai ya pili, manu wujudi almajazi fi alqur'ani duna lugha, ni kuzuia uwepo wa majazi katika Qur'ani kinyume na lugha. Wanasabahu fi kitabi al-imani ila Abil Hasan al-Jazari wa Ibn Hamidi min al-Hanabila, na akainasibisha kauli hiyo katika kitabu al-Imani na Abil Hasan al-Jazari na Ibn Hamidi miongoni mwa wanawachuoni wa Kihambalia, akainasibisha, yani akainasibisha kauli hii katika kitabu al-Iman na kauli ya mwanawachuoni Abil Hasan al-Jazari na Ibn Hamid min al-Hanabila, hawa ni katika Mahambalia. Wa Muhammad ibn Khuzaiz Mindadi min al-Malikia, na akainasibisha pia na Muhammad ibn Khuwaizi Mindadi ni miongoni mwa wanawachuoni wa Kimaliki. Wa ila Daudi ibn Ali Dhahiri wa ibnuhu Abi Bakar, na akainasibisha kwa Abi Daud ibn Ali Dhahiri na mwanawe Abi Bakari. Hiyo kauli kwamba annahu la majaz fil Qur'ani wala yani man'u wujudi almajazi fil Qur'ani duna lugha. Kwa pamoja eh? Akainasibisha katika kitabu al-Imani na kauli ya Abil Hasan al-Jazari na Ibn Hamidi katika mahambalia hawa, na Muhammad ibn Huwaizi Mindadi ni katika mamaliki hawa, na Abu Daudi ibn Ali Dhahiri na mwanawe Abi Bakari, hawa ni katika Dhahiria. Mpaka hapo imefahamika eh? Haya, tunaendelea. Tumekushasoma rai mbili hapo. Wapo wanaokataa kwenye Qur'ani wala katika lugha hakuna majazi. Kauli ya pili wanazuia uwepo wa majazi kwenye Qur'an lakini wanakubali katika lugha. Kauli ya tatu, wuqu'u almajazi fi lughati wa fi alqur'ani, uwepo wa majazi katika lugha na katika Qur'an. Hii ni rai ya tatu hii. Wa huwa qawlu alqadhi Abi Ya'li wa ibn Uqaili wa Abi al-Khattabi wa ghayruhum min al-Hanabila. Nayo ni kauli ya mwanawachuoni al-Qadhi Abi Ali na Ibn Uqaili na Abi al-Khattabi na wengine wao miongoni mwa wanawachuoni wa Kihambalia. Warajahahu Ibn Qudama, na akaiunga mkono akaipa nguvu kauli hii mwanawachuoni Ibn Qudama, akaipa nguvu au akaitilia nguvu kauli hii mwanawachuoni Ibn Qudama fi Rawdhati Nadhir, katika kitabu alichokiita Rawdhatun Nadhir. Kuna kitabu shekhe kinaitwa Rawdhatun Nadhir wa Jannatul Munadhara. Allah akitupa fursa tutakuja kukisoma insha Allah. Wanasabahu Zarkashiyu fi kitabihi al-Burhani, na akainasibisha kauli hii mwanawachuoni Zarkashi katika kitabu chake Al-Burhani fi ulumi al-Qur'ani ila al-Jamhuri, ya kwamba ni kauli ya nani? Ya jumhur. Yani huyu mwanawachuoni Zarkashiyu Akainasibisha kauli hiyo katika kitabu chake Al-Burhani fi Ulumi al-Qur'ani ila al-jumhuri, kwamba kauli hii ni ya jumhurul ulama, wanakubali wuquu al-majaz fi al-Qur'ani wa fi al-lugha, uwepo wa majazi katika Qur'ani na katika lugha. Wa ilaika kalaman mujiza, najichukulie maneno mafupi. Wa ilaika kalaman mujiza, najichukulie maneno machache. Yataallaqu bitaqsimi alkalami ila haqiqatin wa majaz, yanayofungamana na mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi. Inda man yara dhalika taqsim, kwa wale wanaowafikiana na mgawanyo huo. Wa ilaika kalaman mujiza, najichukulie maneno machache. Yataallaqu bitaqsimi alkalami ila haqiqatin wa majaz, yanayofungamana na mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi. Inda man yara dhalika taksim, kwa wale wanaowafikiana na mgawanyo huo. Tukianza na neno alhaqiqa lughatan, neno hili alhaqiqatu lughatan maakhudhatu min alhaqi, ni neno lililochukuliwa kutoka katika neno alhaqu, bimaana athabitu, ikiwa na maana ya kitu kilichothibiti. Ala annahu bimaana fa'il, juu ya kuwa neno hilo likiwa na maana ya mtendaji. Awil muthbita, au linaweza likawa na maana ya almuthbita. Ala annahu bimaana maf'ul, juu ya kuwa neno hilo likiwa na maana ya chenye kutendwa. Kwa hiyo ukisikia alhaqiqatu lughatan, maana yake maakhudhatu min alhaqi, ni neno lililochukuliwa kutoka katika alhaqu bimaana thabitu, kwa maana ya kitu kilichothibiti. Ala annahu bimaana fa'il, juu ya kuwa tafsiri yake ikiwa na maana ya mtendaji. Au almuthbita, au unaweza ukatumia almuthbita ala annahu bimaana maf'ul, juu ya kuwa neno hilo likiwa na maana ya chenye kutendwa. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno alhaqiqa wao wanasema allafdhul musta'malu fima wudhi'a lahu ibtidaa, ni tamko lenye kutumika katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Ni tamko lenye kutumika kwa ajili ya katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Fi istilahi takhatubi, katika istilahi ya kusemesha. Kalafdhi asadi, kama vile tamko asadu likiwa na maana ya simba. Fil hayawani almuftaris, hili liliwekwa kwa ajili ya mnyama wa porini mwenye kushambulia. Wa shamsu, na tamko shamsu likiwa na maana ya jua. Fil kaukabil mudhii, limewekwa kwa ajili ya sayari yenye kuangaza. Kwa hiyo maneno ya lugha ya Kiarabu yana wadhu wake wa mwanzo na yana wadhu wake wa pili. Sasa ile alwadhu alawwal ndio inakuwa ni hakika, alwadhu thani ndio inakuwa ni majazi. Tuko pamoja Sheikh? Kwa hiyo tunapolitazama neno hakika katika istilahi, al-lafdhu almusta'malu ni tamko lenye kutumika fi maudhi'a lahu ibtidaa, katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Kwa hiyo neno simba liliwekwa kwa ajili ya mnyama mwenye kushambulia, hayo ni matumizi yake namba moja. Ukilikuta lina matumizi mengine, hayo yatakuwa ni majazi hayo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni tamko lenye kutumika katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo, fi istilahi takhatubi, katika istilahi ya kusemesha, yani namna watu walivyokubaliana wasemeshane juu ya tamko hilo. Tumekubaliana bana, huyu tutamuita ni simba, mnyama mwenye kushambulia, wamekubaliana, ndio istilahi takhatubi hiyo. Sawa, ndio akatoa mfano kalafdhi asad, kama vile tamko asad likiwa na maana ya simba. Fil hayawani almuftaris, limewekwa kwa ajili ya mnyama wa porini mwenye kushambulia. Wa shamsu, na tamko shamsu likiwa na maana ya jua.
Fil kawkabil mudhi, limewekwa kwa ajili ya sayari yenye kuangaza. Wa kalimatun fi istilahi takhatubi, na hili neno lilipoingia kwenye taarifu fi istilahi takhatubi, lilipoingia neno hilo fi istilahi takhatubi, tabayyana lana au tubayinu lana, linatuwekea wazi neno hilo, tubayinu lana, linatuwekea wazi neno hilo, asla taqsimihim, asili ya mgawanyo wao, alhaqiqa wa hakika, ila thalathati aqsam, kwenda katika mafungu matatu. Wa kalimatun fi istilahi takhatubi, na hili neno fi istilahi takhatubi lilipoingia kwenye taarifu, hapo hapo ikawa nini? Tubayinu lana asla taqsimihim alhaqiqa, likawa linatubainishia asli ya mgawanyo wao wa hakika, ila thalathati aqsam, kwenda katika mafungu matatu. Nayo mafungu matatu, la kwanza lughawiya, na la pili urfia, na la tatu sharia. Maana yake nini sasa? Kuna haqiqatu lughawiya, kuna haqiqatu urfia, kuna haqiqatu asharia. Si istilahu fi istilahi takhatubi bana. Sasa watu wa lugha wana mambo, wana maneno, wanasemeshana, wanaelewana, ndio fi istilahi takhatubi. Yako mambo wamekubaliana watu wa lugha kwamba sisi kwenye hili tutasemeshana hivi na kwenye hili tutasemeshana hivi. Lakini pia haqiqatun urfia, watu wa jamii na wenyewe wana mambo yao wamekubaliana, hiki sisi tutakiita hivi na hiki tutakiita hivi na hiki tutakiita hivi. Lakini tulipoona haqiqatu sharia, watu wa sheria na wenyewe wana mambo waliokubaliana kwamba sisi kama watu wa sheria jambo hili, kadhia hii tutaiita hivi na kadhia hii tutaiita hivi na ile tutaiita hivi. Mgawanyiko huu umepatikana kwa sababu ya hili neno fi istilahi takhatubi. Tuko pamoja eh? Haya. Sasa nafikiri tuishie hapa kwa sababu huku sasa ni mlolongo mrefu. Maana tunaanza kufafanua alhaqiqatu lughawiyya ni ipi, alhaqiqatu alurufiyya ni ipi. Umeona eh? Sasa lazima tuzame kabisa na lazima tuende alhaqiqatu shar'iyya ni ipi. Kwa ni somo refu, leo tutaishia hapa inshallah. Allah akituafikia kesho tutaendelea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe masomo haya, lakini iwe ni sababu ya Waislamu wote kunufaika. Allahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.